Habari za asubuhi mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kule YouTube ni Ayoma Media, kule Instagram ni Ayoma TV. Tumemtafuta afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka za Kazi kuzungumza naye kuhusiana na maandalizi yao ya michuano mbalimbali ambapo hivi sasa wapo kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya Champions League, ligi kuu na michuano mingine ambayo watakwenda kushiriki wao kama Azam FC. Tuko naye hapa kujua mengi zaidi, lakini pia kuhusiana na mpinzani wao kwenye CAF Champions League ambaye ni APR ya kule nchini Rwanda. Zaka za Kazi, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema, salama. Zanzibar kumeamka na kimvua mvua fulani hivi, kibaridi cha buku, lakini ni heri.
Mambo yanaendaje Zanzibar mara baada ya kufika huko kwa ajili ya maandalizi ya michuano mbalimbali? Kikosi kina hali gani, lakini pia kambi inaendaje hapo Zanzibar?
Kila kitu kinakwenda kama tulivyopanga, mambo yameenda vizuri, hatujapata majeraha. Wachezaji wetu ambao walikuwa majeruhi wameanza kupona, kuingia kwenye timu kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa mambo yameenda vizuri, na inshallah leo mida ya saa 11 jioni itakuwa na mchezo wa kirafiki
Ndio.
dhidi ya Zimamoto katika kuhitimisha ziara yetu, sababu leo ndio siku ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Kwa tunakamilisha kwa mchezo, alafu kesho Dar es Salaam
Ndio.
tutafika mida fulani, baadaye tunachukua pipa na sepa.
Mnaondoka tena kuendelea na maandalizi nchini Morocco, si ndio?
Naam,
Mchezo ambao mnacheza leo hii dhidi ya Zimamoto, kocha amelenga kitu gani hasa kwenye mchezo wa kwanza wa maandalizi mkiwa hapo visiwani Zanzibar?
ni mchezo ambao tunatumia kushowcase, kuonyesha kikosi chetu.
Ndio.
Hatuna tamasha la Azamka msimu huu, na wachezaji wetu watu hawajawaona, watu hawajamuona Blanco, hawajamuona Blanco na mabalaa yake, hawajamuona Frank Kiese, hawajamuona bado Eva Meza.
Ndio. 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 Ndio.
Watu wanatakiwa waone hawa, wawaone wenyewe kabisa, wanaona yaliyomo yamo.
Ndio.
Kwa hiyo mchezo wa leo ni maalum kwa ajili ya yaliyomo yamo. Huu mchezo wa leo ya tunakwenda kucheza hivyo, lakini kwa kawaida hizi mechi, hii kipindi cha pre-season nikifanya mazoezi wiki moja, at least mpaka mchezo mmoja wa kirafiki, ndio huu pia unakuja katika mtindo huo.
Ndio. Sawa, tumemuona kwenye mazoezi Tepsi Evans ambaye mlimtoa kwa mkopo msimu ulioisha. Pengine mwalimu amezungumza nini kuhusiana na urejeo wa Tepsi kwenye kikosi cha Azam FC msimu huu akiwa bado ni mchezaji wenu?
Mwalimu amemtaka Tepsi. Wachezaji pia ambao walikuwa kwa mkopo msimu uliopita wako wengi sana, lakini wengine hawajarudi kwenye timu, ila Tepsi amemtaka arudi.
Ndio.
Anaamini mwalimu amepata historia yake, amemuona yeye mwenyewe kumfuatilia, anamuona huyu mtoto ana kitu, lakini kama kuna labda kuna kitu kinamsumbua kichwani au kuna nini, lakini anataka amuone akae naye vizuri zaidi, ajaribu kumjenga. Maana yake uwezo wanaonyesha anao, lakini hautoi. Kwa nini sasa hautoi? Kwa hiyo ni swala la kukaa na mwalimu, kuendelea kufanya naye kazi, kuona namna gani anaweza kufunguka na kurudi Tepsi ambayo Tanzania inamjua.
Sawa, mpinzani wenu kwenye CAF Champions League mara baada ya draw ya jana kule Misri ni APR ya nchini Rwanda. Kwanza mara baada ya kusikia kwamba mpinzani wenu ni APR Babu Zaka za Kazi, kipi hasa ulikuwa ukifikiria? Nyie ni wana Champions League bana.
Ya, jambo la kwanza lilinijia kichwani kwamba tunakwenda kukutana na timu ngumu sana. APR ni timu ngumu sana. Tulicheza Mapinduzi Cup hapa, unaona kuna watu waliofungasha virago hapa wakarudi na boti ya mapema kabisa. Na hata ilipotolewa naona nguvu iliyotumika kuwatoa iko nguvu ya ziada. Ni timu nzuri, na baada ya hapo wamejiimarisha sana. Maana nazungumzia hii ya Mapinduzi ni Januari, mpaka sasa wamejiimarisha vizuri sana.
Ndio.
Ni timu ambayo kubwa kuliko sisi, kwa maana ya umri tu wao wa muda mrefu kuliko sisi, lakini hata mafanikio wamechukua ubingwa mara nyingi sana kwao, na sasa hivi wamechukua ubingwa mara 5 mfululizo katika ligi ya Rwanda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio timu ambayo tunakwenda kusema tu tunapika tunashinda tunaenda. Ni mechi ngumu ambayo sisi kwao, sisi ni wadogo, sisi ni underdog kwao. Wao katika hatua kama hizi za mashindano ya Afrika wameshiriki mara nyingi, kwa sababu wameshinda ubingwa mara nyingi. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakicheza haya mashindano katika hatua kama hizi. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na timu ngumu, lakini tutajitahidi kujiandaa ili tuweze kuvuka hicho kikwazo.
Mnaanzia nyumbani, ni advantage kwa Azam FC kufanya vizuri hapa ili kufunga mahesabu kule Rwanda.
Cha Msingi ni kucheza, kwa sababu hata mkianzia ugenini mnaweza mkaanzia ugenini mkapoteza, mkaja nyumbani mkashinda, isitoshe. Kama sisi imetokea mara mbili katika misimu miwili iliyopita tumeanzia ugenini na tukaenda ugenini tukafungwa, tukashindwa kurecover nyumbani.
Ndio.
Lakini msimu wa nyuma yake wa tatu tulianzia nyumbani tukashinda mchezo wa raundi ya kwanza, raundi ya pili tukakutana na Pyramids wakatutoa.
Ndio.
Tulianzia nyumbani bila bila, wakatufunga kwa 1-0. Kwa hiyo huwezi kusema zote zote ni faida. Cha msingi ni kutumia mechi vizuri, iwe ya nyumbani ya ugenini. Unapoenda kwenye mechi icheze vile vile. Mwalimu anataka kuifanya timu icheze hata ikiwa ugenini, icheze kwa namna ile ile, kwa discipline ile ile kama ilikuwa nyumbani, ili kusio na gap kubwa sana.
Ndio. Na malengo ni yapi hasa? Pengine kuvuka makundi au kufika kwanza kwenye hatua ya makundi?
Na leo kwanza kushinda mchezo ulioko mbele.
Ndio.
Ukianza kuanza makundi bado mchezo, ili ufikie makundi kuna mechi nne.
Ndio.
Kwa hiyo tushinde mechi moja moja iliyokuwa mbele. Kwa hiyo tushinde mechi iliyopo mbele ambayo itaanza na APR, inshallah turudiane nao tushinde, tutoke hapo tutakapokutana naye huko mbele tushinde, ndio tuingie makundi. Lakini kulenga moja kwa moja makundi, ila matamanio ni makundi.
Ndio.
Yeah.
Nikushukuru sana, niwatakie kila la heri Azam FC huko visiwani Zanzibar.
Asante sana.
Naam, tulikuwa tukizungumza na afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi akizungumza kinachoendelea kwenye kambi yao huko visiwani Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya wao kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia michuano mbalimbali, na akieleza hapo kile ambacho kinaendelea. Lakini kurejea kwa Tepsi Evans kwenye kikosi cha Azam FC ni kwamba mwalimu Yusuf Dabo amemuhitaji kijana huyo kutaka kuendelea kumuona na kumtazama kile ambacho anakifanya. Lakini amezungumzia pia hapo namna ambavyo wamepokea taarifa za wao kwenda kucheza mchezo wa raundi ya kwanza kwenye Champions League dhidi ya APR ya kule nchini Rwanda, mchezo ambao utachezwa kwenye mwezi wa 8 hapo, na si mbali sana ukiangalia, huu ni mwezi wa 7, lakini siku haziko mbali sana kwenye mchezo huo wa Champions League ambapo Azam FC sasa wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya APR ambao wanashiriki michuano ya Kagame, na mchezo wao wa kwanza wa Kagame wamecheza pale Azam Complex Chamazi dhidi ya Singida Black Stars na wakimfunga Singida Black Stars goli 1-0. Utaona ni timu ya namna gani, lakini pia wana rekodi nzuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ni bingwa huyu wa Rwanda. Na hapo Zaka Zakazi pia amegusia namna ambavyo wanamheshimu mpinzani huyo, lakini pia wanamtazama kama mpinzani mgumu na mkubwa kwa upande wao kutokana na rekodi yake na historia yake kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media, endelea kutazama kile ambacho kinaendelea hapo.